Tembe tambalale, waliochoka tuwape moyo, kwa pamoja vita vya Injili tu tutashinda.
Mimi naitwa Kurwa Shabani, ni mkazi wa Monduli. Nimekuja sasa hivi maendeleo ni mazuri, naendelea vizuri, na hapa nilipo nimepata ruhusa. Na pia nashukuru sana kwa Sabato kwa kuja kututembelea hapa. Nimefarijika sana na nimehisi kupata nguvu kabisa. Najisikia na faraja kwa kweli.
Neema Hamisi, anajisikia vizuri sana. Kwa kweli huduma hii ni nzuri sana na nashauri waendelee kufanya vitu kama hivi, maana wanatia watu moyo sana. Nawashauri na wengine wafanye kama jinsi wanavyofanya vijana.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Haruni Mwantimwa, ni mmoja wa wanafunzi na tumeweza kuwapa baadhi ya mahitaji, lakini pia hata kujumuika nao kwa kusoma neno. Kwa watu wengine na washauri kwamba ukiangalia kwa kweli huduma tulioifanya ni njema na inapendeza hata machoni kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Sasa kwa watu wengine naweza kuwashauri kwamba angalau na wenyewe wawiwe, waguswe kuweza kuwafariji wenzetu. Ukiangalia ukitembea mitaani unaweza kuona kwamba wengi ni wazima, lakini tembea katika mahospitali, katika vituo mbalimbali na ukaona uweze kuwaona watu ambavyo wanaishi. Kwa kweli tumefarijika.
Naitwa Rehema Kamote. Kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahia kufanya hii huduma kwa sababu tumeenda tumeona wagonjwa na wagonjwa wamefarijika. Yaani wagonjwa wote walifurahi kwa kweli, na sisi pia tumefurahi kuwaona wagonjwa. Tunafanya hizi huduma kwa sababu huku wengine kule tulipo tunafanya mambo mengi, tumekuwa tukifanya mambo ya siasa na mambo mengine tu, lakini tunakuwa tukiwasahau watu kama hawa. Lakini sisi kama TUCASA tumekaa tukaona kwamba hawa pia wana umuhimu na wana mahitaji haya ya kutembelewa na watu kama sisi, kwa maana sisi pia ipo siku tunaweza tukawa labda tukapata matatizo kama yao, na pia mtu unaona kwamba ukipata haya matatizo, ukipata mtu akufariji unafarijika.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Winnie, nafanya kazi mahali hapa. Mmeona mazingira, mmetembelea wagonjwa. Tunaamini kwa kuwaona na kutembea, pengine mmeongea nao na mmesikia changamoto kadhaa. Kuna changamoto ambazo zinakumba wagonjwa kama wagonjwa, kuna changamoto kama taasisi, na kuna changamoto kama sisi ambayo tunaokutana nazo kama sisi watoa huduma. Changamoto za wagonjwa ni kama wanaweza wakaja wagonjwa lakini hata wasiweze kupata yale mahitaji ya kila siku kama mwanadamu. Kwa mfano chakula, au tunawaandikia dawa lakini hata hela ya kununua hawana. Na wakati mwingine tunaweza tukawaandikia dawa lakini wanazo hela, lakini hata hizo dawa pengine isiwepo mahali hapa. Kwa hiyo inabidi wakanunue huko mtaani, na gharama za mtaani na za hapa ni kidogo kuna tofauti. Za hapa ni chini na mtaani wakati mwingine gharama ziko juu. Kama taasisi kuna upungufu wa vifaa tiba, lakini walau tumejitahidi, serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa. Mfano kwa kitengo cha watoto kuna changamoto ya hizi wanaita salbutamol nebulizer ya kutolewa kuwapa watoto dawa wale ambao wanapata shida ya kupumua. Kuna changamoto ya hizi blood pressure machine za watoto. Wito naotoa ni kwamba hawa ni Watanzania wenzetu, hizi ni hospitali zetu. Wakati mwingine ikiwezekana kusaidia, ni vyema kusaidia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine umesaidia ndugu yako.
Naitwa Aden Zakaria Muhehe, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Arusha Technical College, Mechanical Engineering. Natokea TAFES. Kiukweli huduma ya waliofanya wanafunzi wenzetu wa Sabato ni huduma ambayo ni nzuri. Kwanza inaonyesha kama ni ushirikiano kati ya sisi hapa na watu ambao hawajiwezi. Umeona? Kwa hiyo siku ya leo nimejisikia amani, nimejisikia furaha, nimejisikia jambo la heri ambao wanafunzi wenzetu wa Sabato kushirikiana na wagonjwa na pia kushirikiana na watu ambao hawajiwezi.
Naitwa Lucas Jonas, ni mwenyekiti wa TUCASA kwa kanda ya kaskazini, natoka chuo cha walimu Marangu. Namshukuru Mungu kwa namna pekee nimekuwa pamoja na wanachuo wa chuo cha ufundi Arusha, na tumeshukuru sana kwa namna ambapo watu hawa wametupokea kwa furaha. Hata hawa walemavu na wale ambao hawajiwezi kabisa leo wana furaha sana, maana tumewapokea vizuri na hata wao wametupokea vizuri.
Kwa majina naitwa Maria Maenge, Nimetokea chama cha TMSS Arusha Technical na nasomea fani ya Civil Engineering. Siku ya leo nimefurahi kujumuika na TUCASA kwa tendo hili jema ambalo wamelifanya la kwenda kuwaangalia wagonjwa, na kwa hiyo nawasihi vyama vingine na watu wengine waige mfano huu wa TUCASA, waweze kuwasaidia watu ili waonyeshe ushirikiano na upendo kwa watu wasiojiweza na wagonjwa.
Mimi naitwa Isaya Kanana, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mji huu wa Monduli. Nimefurahi sana kupokea vijana kutoka Arusha Technical ambao wamepanga programu yao maalum ya kuja kutembelea kituo hiki cha watoto walemavu na hatimaye kutembea katika hospitalini. Huduma hii nimeifurahia. Vijana hawa wameongozwa na Roho Mtakatifu na wamefanya ile ambacho Kristo aliagiza kwamba huduma iliyo njema, dini iliyo njema ni kuwatembelea wajane maskini na wagonjwa na wasiojiweza. Na vijana hawa takribani 75 kutoka chuo cha ufundi Arusha wamefika mahali hapa na wamefanya huduma hii. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Wito wangu ni kwamba wasiwe tu ni vijana hawa, hata makanisa ambayo yako nje ya mji wa Monduli watambue kwamba kuna kituo kama hiki ambacho ni sehemu kubwa sana ya uinjilisti, ambayo tungefika kwa namna ya pekee na kuwatembelea watoto hawa, wangemuona Kristo kupitia huduma ambayo Bwana ametuagiza kufanya.
Kwa majina ninaitwa Andrew Mazemle, ni mwenyekiti wa chama cha TUCASA katika chuo cha ufundi Arusha. Si kwa uwezo wetu, isipokuwa tunamshukuru sana Mungu kwa sababu bila yeye sisi tusingefanya chochote kile. Aniseme kwamba hii PCM tunazo C tatu. C ya kwanza ni ndani ya campus ambako siku ile ya Ijumaa watu wa Mungu walijitoa kwa wingi kufanya usafi ndani ya chuo chetu kile cha ufundi Arusha.
Kwa majina naitwa Eva Mushi, ni physiotherapist na pia ni mratibu msaidizi wa kituo hiki. Leo tunamshukuru Mungu, wanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha kwa kututembelea na kutoa msaada kwa watoto wetu ambao wanahitaji msaada. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu mlichokitoa kitasaidia kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ambao wanalazwa kituoni kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo vitu vilivyotolewa kama chakula, mafuta, sukari, kwa kweli vitasaidia sana kwa ajili ya uendelevu wa kituo chetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaendelea kuwaombea ili basi siku ya leo isije kawa ni mwisho, basi uwe ni mwanzo wa kuendelea kuwasaidia. Na tunaomba pia watu wengine waguswe nao wajitokeze kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana mahitaji. Kituo hiki kinakabiliwa na changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa ni gharama kwa ajili ya matibabu kwa ajili ya watoto wetu. Gharama za matibabu hasa wale ambao wanahitaji upasuaji mara nyingi zimekuwa ni za juu, na mara nyingi mtoto au mtu mwenye ulemavu mara nyingi inakuwa ni ngumu kuweza kuzimudu. Hata inapotokea labda mtu anahitaji mguu bandia, kwa kweli gharama zake ni za juu, hata mtu ambaye anakuwa na uwezo ni ngumu kuweza kumudu kuchangia hizo gharama au kulipa hizo gharama. Na pia kupata pesa kwa ajili ya kuwanunulia watoto wanaopata huduma kwa ajili ya chakula na pia kwa ajili ya kuwasaidia katika matibabu.
Tunashukuru sana kwa huduma hii, mmefanya kama Yesu alivyoagiza kwamba ibada njema au dini iliyo kweli ni kuwatazama wasiojiweza, yatima, wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze na Mungu aendelee kuwatia nguvu, na zaidi ya yote mfanikiwe kwa yale mahitaji yenu.
Kwa majina naitwa Musa Masatu Selegenyi Seko, ni mwenyekiti wa kamati ya PCM WEEKEND. Tumeona iko sababu ya kuwatembelea ndugu zetu wenye ulemavu na pia wagonjwa ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Mungu wetu ndiye aliyetuumba, na kwa vile alituumba, ni kwa nini mimi niwe mzima na mwingine awe mgonjwa na mwingine awe na ulemavu? Jamii inaona watu wenye ulemavu kama watu ambao wana mkosi fulani, lakini sio hivyo. Sisi ni wote ni wanadamu ambao tumetoka kiwanda kimoja ambaye ni Mungu wa mbinguni ametuumba. Sasa kama wanafunzi wa Chuo cha Ufundi Arusha tumetumia gharama Tanzania shilingi 800,000 kufanikisha zoezi la kuwaona watu wenye ulemavu pamoja na wagonjwa katika hospitali ya Monduli. Vitu ambavyo tumeweza kuvinunua katika kituo cha kulelea watu wenye ulemavu, tumenunua kalamu, penseli, tumetumia madaftari, pia tukachukua, pia tukanunua mchele, sukari na vitu mbalimbali zikiwemo nguo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wenye ulemavu. Lakini hospitali pia tumenunua matunda, tukanunua Sabuni za kufulia na mafuta kujipaka, vyote hivyo tumeweza kuvitoa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Wito ambao nautoa kwa jamii ya Kitanzania na hata nje ya Tanzania ni kwamba kila mmoja aone umuhimu na jukumu lake kwamba anaweza kawasaidia watu wenye ulemavu na wakajiona na wenyewe wako ni sehemu ya kundi la watu ambao wanaishi kama watu wengine ambao wasiokuwa na ulemavu. Lakini pia jamii ya Kitanzania tuwe na tabia kuwatembelea watu wale wagonjwa ambao wako hospitalini. Sio kwamba tuwatembee tu pale ambapo unauguliwa ndio unakumbuka kutembelea watu ambao wanauguliwa na ambao wanaumwa. Kwa tuna tabia kwa tembelea hao ndugu zetu ambao wako hospitalini, tuwatie moyo kwamba Mungu anawapenda na Mungu atawaponya.